Malengo yetu sisi kama bodi ya korosho, lengo letu ni kuongeza uzalishaji kufikia tani 700,000 ifikapo mwaka 2025-26, pamoja na kuongeza ubanguaji kufikia 60% kutoka 10% tulionayo sasa hivi kufikia 60% ya uzalishaji wetu. Kwa Korosho Marathon inakwenda katika kutekeleza malengo haya pamoja na kuhakikisha kwamba tunakuwa na soko la uhakika na endelevu la zao la korosho kwa kuhamasisha ulaji wa korosho pamoja na bidhaa zitokanazo na korosho. Sasa pamoja na hilo lengo, lakini pia tunakusanya fedha. Kama mnavyofahamu, mshiriki yote atakayeshiriki Korosho Marathon anachangia shilingi 30,000. Lakini pia tunao wadhamini ambao tunategemea watatuchangia katika mpango wetu wa mbio za Korosho Marathon au mbio za korosho. Kwa hiyo pamoja na malengo hayo ya msingi, zile fedha tutakazozikusanya kutoka kwa wakimbiaji watakaoshiriki, kutoka kwa wadhamini, tutazitumia katika makundi makubwa mawili. La kwanza ni kuwezesha vikundi vya ubanguaji hususan vya wanawake, vijana na walemavu, kuwawezesha kwenye upande wa mashine na vitendea kazi, ili basi tunapoongelea swala la uongezaji thamani, haya makundi ya vijana, wanawake na walemavu tungependa pia wawe sehemu ya kunufaika na ongezeko la thamani linalotokana na ubanguaji. Kwa kupitia mapato tutakayoyapata, tutawezesha hivi vikundi vya wanawake, vijana na walemavu kupata mashine ili waweze kushiriki pia katika uongezaji thamani wa zao la korosho. Lakini pili, kama mnavyofahamu, asilimia zaidi ya 80 ya korosho zote zinatoka katika mikoa ya Mtwara na Lindi. Na kama mnavyofahamu, katika jamii yoyote elimu ni jambo la muhimu sana. Kwa sisi kama bodi ya korosho kupitia mbio za Korosho Marathon tutakwenda kusaidia katika kutatua baadhi ya changamoto za elimu. Kwa sehemu ya fedha itakayopatikana kutokana na makusanyo ya michango ya washiriki pamoja na wadhamini, tutakwenda kununua madawati kwa ajili ya shule za msingi ambazo zina changamoto ya madawati katika mikoa ya Mtwara na Lindi. Kwa hiyo tunawakaribisha sana washiriki wote waweze kuja kushiriki kwenye mbio hizi kama mlivyoona madhumuni yake, pamoja na kwamba watu watapata na fursa ya kufurahi pamoja na kufanya mazoezi na kuboresha afya zao, lakini mwisho wa siku zile fedha ambazo mtakuwa mmezitoa kwa kuchangia na kushiriki zinakwenda pia kuendelea kukuza jamii yetu katika kuleta ustawi wa jamii ambayo inalima zao la korosho.